Rais Samia amesema serikali imetenga hadi eka 10 kwa kila kijana mwenye sifa za kufanya kilimo nchini Tanzania ili kuiwezesha idadi kubwa ya vijana wenye ari ya kufanya kilimo lakini wanakosa sifa zinazohitajika kwenye taasisi za fedha ili kupewa mikopo kwa ajili ya kilimo ambapo baadaye watamilikishwa eka hizo. Rais Samia amesema haya akijibu swali kuhusu namna ya kuvutia vijana kwenye kilimo, upatikanaji wa ardhi, teknolojia na fedha wakati wa ufunguzi wa mkutano unaohusu kilimo unaofanyika Dakar nchini Senegal, na kusisitiza kuwa Tanzania iko katika mchakato wa kupokea maombi kwa kundi la kwanza la vijana watakaopata fursa ya kupata mafunzo ya miezi 3 kuanzia katikati ya mwezi Februari ambapo watapewa ardhi hiyo. Pamoja na serikali kujizatiti, Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB imetangaza kutoa mkopo wa dola za Kimarekani milioni 120 kwa ajili ya sekta ya kilimo, ikiwemo umwagiliaji na kujenga kituo cha usafirishaji na usambazaji mbolea kwenye mpango huo unaowalenga vijana na wanawake ujulikanao kwa jina la BBT, Ujenzi wa Kesho Bora. Tangu kuanzishwa kwa mpango huo wa BBT miezi 6 iliyopita, tayari Tanzania imeweza kutenga jumla ya eka 600,000 kwa nchi nzima, ambapo pia tayari shughuli ya kusafisha mashamba hayo imeanza.